Asante kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu, wacha akaendelea kutufundisha, akatupa hekima, akatupa maarifa, akatupa hata kufahamu, ili Baba tukaweza kujua mapenzi yako na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neno lako Baba, wacha likatoka na nguvu zako na uweza wako. Tunapolisikia Baba, pia wacha likaandikika ndani ya mioyo yetu, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So family, tunaenda Genesis chapter 2, Mwanzo sura ya pili. Kiswahili atakuwa akitusomea kwa haraka kwa sababu tuna vitabu kadhaa za kusoma. Mwanzo sura ya pili. Tusikie vile neno la Bwana linasema pale. Sorry, chapter 1, Genesis chapter 1, sorry for that. Tusikie vile inasema pale Mwanzo sura ya kwanza, mstari wa 27 inasema hivi: so God created mankind in his own image. In the image of God he created them, male and female he created them. God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea and the birds in the sky and over every creature that moves on the ground. Some mpaka hapo kwanza.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So familia, na ndio unaona Mungu anasema wokovu wetu unaanzia pale. Kanisa la kwanza linaanzia pale. Asante kwa kusoma mstari wa 26 ya kwamba Mungu akasema, let us make mankind in our image, ya kwamba tukaweza kumuumba mwanadamu katika sura yetu. So tumeumbwa katika sura ya Mungu na katika mfano wa Mungu. So Mungu ndiye aliona ni vyema kukuwe na mwanadamu katika dunia. Yeye ndiye aliumba mwanadamu ambaye ni Adam wa kwanza. Na tunajua kwamba alichukua mchanga, matope, akafinyanga yale matope, na ndio unaonanga mtu anarudi kwa mchanga kwa sababu pale ndio alianzia. So akafinyanga, akaweka macho, akaweka kila kiungo, alafu baadaye akapulizia pumzi yake ndani ya yule mwanadamu. So ndio unasikia akisema pale tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Hebu tusomee hiyo 26 kwa mstari wa 27, tusomee 27 kwa Kiswahili. So God created mankind in his own image. In the image of God he created them, male and female.
Mstari wa 27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Aha, kwa hivyo Mungu akaumba mwanadamu. Tuliumbwa na yeye. Kwa sababu Mungu alitaka kukuwe na watu, na watu ambao wana DNA yake ama wako na kitu yake. Na ndio akasema kwa mfano wetu na kwa mfano wake. Lakini mstari wa 27 anasema aliweza kuumba mwanaume na mwanamke. Lakini tukiangalia mwenye aliumbwa wa kwanza ni Adam. Lakini Eve alikuwa ndani ya Adam, alikuwa ndani yake.
So wakati ule Mungu akiumba, hata kama ilikuwa ni Adam peke yake pamoja na wale walikuwa pamoja na Mungu, kwa maana anasema na tuumbe. So God was not alone. Yeye ni Mungu wa ushirika, yeye ni Mungu wa umoja. So hakukuwa peke yake, ndio akasema na tuumbe. So walikuwa na Roho Mtakatifu, walikuwa na Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alikuwa mpaka wakati ule, na akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. So akaumba mwanaume na mwanamke. So ndani ya Adam aliweza kumuumba Eve akiwa ndani yake. Hebu tusome mstari wa 28. God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, rule over the fish in the sea and the birds in the sky and over every living creature that moves on the ground.
28 inasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Aha, so Mungu akawabariki. God blessed them. Aliwabariki wote wawili. Alipowabariki akasema mwende na mtawale, you have dominion. Kuna ile inasema mkuwe na hiyo dominion ama ule utawala, na mjaze dunia, eh? Mjae muongezeke na mjaze dunia. So that is the will of God, ya kwamba alitaka wanadamu waongezeke. Na ndio unaona kuanzia Adam na Eve, dunia yote hii kumejaa watu, kwa sababu walitoka pale. Mungu alitaka tuongezeke, alitaka tujae. Na ndio unaona saa hizi hata kama mtu maybe utakuwa kwa ndoa na hauna mtoto, unaona kuna kitu hujapata, kuna kitu ambacho bado haujatimiza. So akasema tuongezeke na tujae na tuweze kusubdue, tuweze kutawala. So mwanadamu alizaliwa akiwa na utawala. Utawala, wewe una hiyo utawala, una hiyo dominion ya kuweza kutawala wanyama, ya kuweza kutawala vitu, ya kuweza kutawala katika maisha yako. Na ndio kama mwanadamu unafaa ujielewe baada ya sisi kuokoka ya kwamba hiyo dominion, hiyo utawala Mungu alitupatia, hakutuacha tu hivyo, alitupatia. Kwa hivyo una utawala dhidi ya mapepo mabaya, una utawala dhidi ya shetani, una utawala dhidi ya mali, una utawala dhidi ya kila kitu katika maisha yako, kwa sababu Mungu alisema ya kwamba tuweze kutawala katika dunia. Alafu mstari wa 29 anasema, then God said, I give you every seed bearing plant on the face of the whole earth and every tree that has fruit with seed in it. They will be yours for food. And to all the beasts of the earth and all the birds in the sky, all the creatures that move along the ground, everything that has the breath of life in it, I give every green plant for food. And it was so. God saw all that he had made, and it was very good. And there was evening and there was morning the sixth day. So Mungu anasema nini mahali pale? Ya kwamba pia Mungu akasema amewapatia. Tusomee kwa Kiswahili.
Mstari wa 29 inasema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Aha, so ndio unaona pale Mungu akisema kwamba akawapatia hizo plants ambazo zinabea fruits, matunda zote na hizo seeds zote akawapatia ili waweze kukula kama chakula. So kwa sababu alijua lazima mwanadamu atakula, yeye si kama Mungu. Yeye si kama Mungu. So yeye lazima atakula, lazima ataendelea na maisha, na lazima, kwa sababu lazima azae, lazima aongeze dunia. So wale ambao anawaleta pia lazima watakula na watakunywa. So akawaelekesha kile ambacho watakula. Every tree that has fruit with seed in it. Kwa hivyo akawaambia kila mti ulio na matunda ndani yake wataweza kula. Na pia wanyama nao wakaelezewa vile watakavyokula. Hebu tusomee mstari wa 30.
Mstari wa 30 inasema, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo.
Aha, so tunaona ya kwamba pia wanyama nao wakapewa chakula chao, na ikawa hivyo, na kukawa jioni na kukawa asubuhi yake, ikawa ni siku ya sita. Kwa maana siku ya saba tunajua ndio Mungu aliweza kupumzika, na sitaki kuingia kwa hayo mambo sana. So siku hii ya leo ndo nikasema familia ndio kitu cha kwanza Mungu anadhamini sana, and yeye ndiye mwanzilishi wa familia. Yeye ndiye alianza yeye mwenyewe, yeye ndiye alianzia. Kwa hivyo ndio unaona kuna waume na kuna wake, Na kuna watoto pia wanapatikana, kwa sababu hiyo ni ahadi ya Mungu na ni mapenzi ya Mungu iweze kukua hivyo. Na ndio unasikia nikikwambia hawa watoto ni baraka, huyo mume ni baraka, huyo mke ni baraka, hiyo familia yenu pia ni baraka, kwa sababu Mungu ndio mwanzilishi, alisababisha uzaliwe kwa hiyo familia. Hata kama ni familia ya watu wabaya, yeye alisababisha uzaliwe pale. Labda uliolewa ukaenda ukakuta ni familia mbaya, bado aliona hapo ndo utaenda. Labda ulioa ukaingia kwa familia mbaya, hapo ndio aliona utaenda. Lakini uzuri ni ya kwamba umepewa hiyo dominion, umepewa huo utawala. Wewe mwenyewe ndio utasema vile unataka mkae katika hiyo familia. Ishara ya kusema namna gani, wewe ndio utaomba na kusema nimekataa hii roho, nimekataa yale mambo mengine, kwa sababu ulizaliwa pale na kuna vitu unaona ya kwamba havistahili. So Mungu ndiye mwanzilishi wa jamii, Mungu ndio mwanzilishi wa familia. Na ndio unaona hata kama mtu hajaolewa bado unapata anaolewa. Ikiwa ni vijana wetu wanakuwa wanaendelea, wanapata wake, wanapata waume, kwa sababu hiyo ndio, na itaendelea hivyo mpaka kwa vizazi vyetu, mpaka vizazi vyetu itakuwa hivyo, kwa sababu Mungu anapenda sana familia. Mungu ndiyo mwanzilishi wa familia. Kwa hivyo usichukulie tu familia ni kawaida, hapana. Mungu ndiye ako pale na Mungu ndiye alianzisha. So usilaani hata hiyo marriage, usilaani hata hao watoto, usilaani hata hiyo familia yenu, ya kwamba mimi nilitokana wapi na familia kama hii. God is the author, yeye ndio mwanzilishi wa ndoa. Na ukiona mwanzilishi wa wanadamu na pia na ndoa, na ndio unaona hiyo chapter 2 alisema ya kwamba si vyema mtu awe peke yake. So ndio unaona umepata yule mume na mwingine naye bado anapata, mwingine anaendelea bado kupata, cause ni ahadi ya Mungu wetu aliyoahidi. Si vyema mtu awe peke yake, it's his promise, kwa sababu Mungu anapenda familia, anapenda sana jamii. Kwa hivyo shukuru Mungu, na hata mwingine kama hana muombee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata naye atakuja kupata, kwa sababu Mungu anataka familia, ako na haja na familia. Hiyo ndio mapenzi yake, kwa sababu anajua katika familia na katika huu mwanadamu aliumba, yeye mwenyewe alitaka ajinulie watu wa kumwabudu, watu ambao ni wa kumuinua. Ingawaje tunaona shetani alikuja akaharibu pale wakati kwa sababu tulisema yeye Adam alikuwa peke yake, lakini ndani yake Eve alikuwa. Sitaki kuingia katika yale maandiko kwa sababu ya muda. Na wakati Mungu alimtazama, amemwambia Adam, pea majina wanyama wote. Na ujue mtu amepewa mamlaka, majina yote yenye Adam alisema. Yeye mwenyewe amekaa tu anaangalia hii, anasema hii ni ng'ombe, anaangalia hii, anasema hii ni kondoo, hii ni kuku, hii ni samaki, hii ni ndege. So yeye ndiye alipeana majina hiyo yote kwa hawa wanyama. Baada yake kufanya hiyo kazi yote, amekaa tu pale kwa shamba la Edeni, mahali ambapo aliwekwa, na kulikuwa na matunda mengi katika ile shamba ya Edeni, na Mungu akamwambia, ila tunda la mti wa uzima, hiyo tu ndio nimekuambia usiweze kulila wewe mwenyewe. Na watu wanabandikanga mambo mengi sana pale, but inaongelelea kuhusu tree, ya kwamba ilikuwa ni mti ambao ulikuwa pale na ulikuwa na matunda. So wakaambiwa wasiweze kuguza katika ule mti wa uzima. Shetani naye akajua ataingililia katika plan ya Mungu. Si unaona shetani si wa jana. So sasa unang'ang'ana na yeye, na sasa ile nakwambia kila siku kemea shetani ni mtu mbaya sana. Kazi yake ni kuingilia mipango za Mungu. Kazi yake ni kuharibu. Hakuna kitu kizuri kwa shetani. His work is to destroy. Kazi yake ni kuharibu. Akiona kazi Ya Mungu anaharibu. Akiona kitu kizuri chenye Mungu anataka kufanya anaharibu. Na ndio unaona destiny za watu wengi zimekatishwa, kwa sababu shetani anajua huyu mtu atakuwa nani, so anaanza kupambana na yeye. Thank you our children, kwa sababu watoto wetu wameongea their dreams, wameongea kuhusu ndoto zao hapa. Usichukulie tu ni kawaida. Ukisikia mtoto anasema mimi nitakuwa pilot, muombee sana. Wacha tuombee dreams zao zikuwe valid, wacha tuombee hatima zao ziweze kuwafikiana katika jina la Yesu Kristo. So shetani akasikia wivu, akaja na akaharibu mpango wa Mungu. Akaingilia kati, akampata Eve, akaambia Eve, unajua aje mliambiwa msikule miti ya matunda hii yote? Unajua shetani analeta kitu yenye inafanana na Mungu. So akasema mliambiwa msikule matunda ya shamba hii yote. Eve mwenyewe akamrekebisha, akamwambia hapana, tuliambiwa tukule hii ingine yote, lakini mti wa uzima tusikule huo peke yake. Akamwambia we wacha, we kula. Ukikula utafanana na Mungu, utajua mambo yote, na inukuru tu vile inasema. So akampeleka, akamdanganyilia, Eve akachukua na akakula. Watu wanasemanga Adam alikuwa mbali sana. Adam alikuwa pamoja na Eve. Yeye tu alinyamaza, hakutaka kusema kile Mungu alisema. So alinyamaza tu, na baadaye na yeye alipokula akapatia Adam. Walipokula, maandiko inasema wakajiona wako uchi. Walipojiona wako uchi, wakakimbia wakatafuta matawi wakajifunika. Na hiyo wakati mwingine walikuwa wanakaa tu na suti ya Mungu, walikuwa uchi, walikuwa hivyo. Mungu anawatembelea tu wakiwa pale kwa shamba la Eden, anawaambia Adam, mmeshindaje, mmeendeleaje, mmekaaje? Kwa sababu God had fellowship with them, kwa sababu Mungu ni Mungu wa ushirika. Kwa hivyo akawa na ushirika na Hawa kila wakati, asubuhi, jioni anawatembelea. So siku hiyo akikuja, na si kwamba Mungu hakuwa ameona, akikuja akapata Adam na Hawa hawaoni, akaanza kuitana Adam, Adam, uko wapi? Adam anasema tu niko hapa, anajificha. Alafu baadaye Mungu akamuuliza, kwani mlikula ule mti niliwakataza? Baadaye Adam anasema hapana, kwa sababu kama Adam angekubali hiyo makosa labda kungekuwa kuzuri, lakini Adam aliblame, aliweza kurusha kwa mke wake, akasema huyu mke uliyenipatia Eve ndiye amenipea tunda. Na Eve naye kuulizwa akasema ni nyoka. So ndio ukienda chapter 3 kuna fall of man, mahali ambapo mwanadamu aliangukia na basi kukawa wamelaaniwa. Adamu akaambiwa siku zako zote utakula chakula chako kwa jasho hadi utakaporejea pale mchangani. Eve naye akaambiwa wewe katika kuzaa kwako utazidishiwa uchungu. Nyoka na wewe, nadhani wakati ule nyoka alikuwa anatembea vizuri, akaambiwa kuanzia leo wewe utakuwa unatambaa na chakula chako kitakuwa mavumbi ama mchanga. Laana ikaingia hivyo. Shamba la Edeni walikaa vizuri, walikuwa wanageuka anakula hii tunda, anageuka anakula hii nyingine, wanastareheka, hakuna jasho walikuwa wanatoa ya kufanya kazi. Mungu alikuwa anawashughulikia. Sasa Mungu alipowatoa katika shamba la Edeni, maandiko inasema ya kwamba akachinja kondoo na akawapatia hiyo ngozi wakajifunika nayo, na maisha yao sasa ikaanzia hapo, na wakaendelea kupata watoto. Wacha tufikishe hapo kwa sababu ilikuwa tu ni msingi. Nilikuwa nataka ushike ya kwamba mwanzilishi wa familia ni Mungu mwenyewe. Na Mungu hangeanzisha familia yenye ataimaliza, hangeanzisha familia yenye ataiangamiza. Uasi na kutotii ndio ilisababisha ifikie pale. Kwa sababu kama Adamu angeshika na asikie lile neno vizuri na afuatilie kile Mungu amesema, kwa sababu hata sisi wenyewe kama Wakristo kile tutahukumiwa zaidi ni kile tulisikia. Did we obey it? Tuliweza kutii kile neno la Bwana linasema, ama uwanga unatii kile neno la Mungu linasema? Hiyo tu disobedience, hiyo kukataa vile Mungu aliwaambia. Na unajua walikuwa wamepewa mamlaka, hawajui wako na mamlaka, alikuwa amepewa dominion. So angekataana na shetani. So hapo ndo maisha ikaanzia. Na Mungu akaona tena vile alifukuza Adam na Hawa, vile wanahangaika, vile wanateseka. Na ndio unaona wakati walipata Kaini, baada ya kupata Kaini akapata Abeli. Kaini sasa naye akaua ndugu yake. Yaani kukaanzia sasa vituko za wanadamu pale.
Na mambo yanaendelea hivyo. Na hata saa hizi kuna hizo generation zote bado zinafuata watu. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Ya kwamba mwanzilishi wa familia ni Mungu. Na Mungu anapendezwa sana na familia. Na Mungu anafurahia wakati kama familia tunakaa pamoja, wakati tunaongea kimoja, wakati tunaomba pamoja, kwa sababu sisi tumeokoka. So msingi wetu ni maombi, msingi wetu ni upendo, msingi wetu ni kunyenyekeana, ni kutii, ni kupendana. Hiyo ndio msingi wa Mungu wetu. That is the will of God katika familia. Na ndio nikasema kanisa la kwanza sio hapa. Kanisa la kwanza baada ya wewe kuokoka, unafanyika Mkristo, unafanyika hekalu la Mungu, and then church ni familia yako na kwako nyumbani. Wewe unakaa namna gani? Kwa sababu Wakristo picha zenye wanakuja nazo Sunday ni wengine, lakini pale nyumbani tofauti. Tofauti. So hata kama tutaombea mambo hayo mengine na pale nyumbani hapako sawa, basi kuna shida. Na ndio unasikia hata katika Biblia, if somebody is a servant of God, katika Timotheo amechagua kazi nzuri, lakini lazima akae vizuri na familia yake, anachunga watoto wake vizuri katika njia ya Mungu. Hizo zote ziko pale katika kitabu cha Timotheo. So familia Mungu ana haja nayo sana. Wewe binafsi Mungu ana haja na wewe sana. Haijalishi hizi vitu zingine zote tunaweza fanya. Na mkitoka hapo mnasema, overseer ako sawa. Mama fulani ni mzuri. Baba fulani ni mzuri. Lakini Mungu anaangalia pale. Anaangalia maisha yangu nikiwa peke yangu nafanyanga nini. Still nikiwa pale bado niko sawa mbele zake. Na ndio tukasema this year ni mwaka wa kuji-align na Mungu, kujiweka katika usawa wa Mungu na mpango wake na mapenzi yake katika maisha yetu. Because watu wamejidanganya sana. Mtu anajua tu, bora chacha hakuna mtu anajua, ni sawa, but God knows. Mungu anajua kila kitu kwa maisha yetu. Si ndiye aliumba usiku, ndiye aliumba mchana, ndiye aliumba masaa yote. Kwa sababu siku watu wanaona Mungu haoni. Na ndio watu wakijificha. Hata ukiwa peke yako ndio ujue hiyo kitu inakuwa ndani ya mtu. Ukiwa peke yako tu unaonanga ni kama mtu anakuona. Hata maybe if you are naked unasikia wacha nijivike nguo, kwa sababu yani unaona tu, na imagine umejifungia nyumba peke yako, lakini unaona lazima kuna jicho linakuona. So jicho la Mungu liko hivyo, linatuonanga kila mahali. So tusijidanganye katika hali ya wokovu. Ndio unasikia wengi watalia na kusaga meno. Kwa sababu gani? Wakisema Yesu mimi nilifanya hii, Yesu nilihubiri, Yesu niliimba, Yesu nilikutumikia, Yesu nilifanya hii na hii. Lakini Yesu atasema enendeni siwajui. Kwa sababu yeye anaangalia pale msingi kabisa, wokovu wako binafsi na Mungu wako. Wokovu wako katika hiyo familia Mungu amekupea. Unakaaje? Unaendeleshaje hiyo familia? Familia yenu mnakaaje na hawa? Lakini unajua vasia wengine wanatudhihaki na sisi tumeokoka. Kudhihaki kuna wale wa kukudhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wako mpaka kwa familia ni wa kukudhihaki. Ati wewe umeokoka, wanakuchekelea. Hiyo wokovu wako kwa nini ifanye hii na ile ingine? Huyo Mungu wako kwa nini afanye yale mengine? But you belong to that family. Usikasirike, waombe. Si hata Yesu alisema wasamehe kwa maana hawajui kile wanasema. So hawa hawajui kile wanafanya. Hiyo isikupee chance ya kusema mimi hata fulani simtakangi wa familia yetu. Mimi hata fulani, hata mume wangu simtakangi kwa sababu ya hii na hii. Hata mke wangu simtakangi kwa sababu ya hii na hii. Hata mtoto wangu sina haja na yeye kwa sababu ya hii na hii. No. Mungu anaangalia hapo. Na naonanga hata kama ni wewe mzazi, unazaa watoto wote ni wako. Lakini kutakuwa huyu ako hivi, huyu hako hivi, huyu ni mtiifu, huyu ako vile. Lazima hizo zote. Kwa nini zinaletwa? Ndio uendelee kusimama kwa Mungu na kutumaini Mungu na kumwambia Mungu, hii familia ulinipea, Mungu nakuletea.
Bwana Yesu asifiwe. Juu wakikuwa wote wazuri utaomba au utaomba? Na lazima kila mtu kwa maisha, upende usipende, kuwa katika hii dunia, maisha yako lazima kutakuwa na Penina wa kukudhihaki. Lazima kutakuwa na Judas wa kukusaliti. In life lazima hao wote waambatane na maisha yako. Hawatakosa. Hata mtoto wako, your own child, anaweza ibuka tu anakudhihaki. Mama, baba, unaona wanakuchallenge pale. So hautakosa hawa watu, hautakosa wa kukutia moyo kama Barnabas. Hawatakosa kwa maisha yako, wanakuencourage. Nakwambia sister, press on, brother, press on. Hao wengine wote hawatakosa wa kukusugua kama Penina, akusugue mpaka uzae kile kiko ndani yako. Lakini watu wengi hatutakangi hiyo. Mimi sitaki maneno mingi. Mimi nikifikia hapo lazima wawekwe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Andika hapo, lazima nikuwe na Penina, lazima nikuwe na Judas, lazima nikuwe na huyu mwingine tumesema nani? Lazima nikuwe na Hao wote lazima waambatane na mwito wako. Hata ukisoma Biblia wale wote waliokoka lazima waambatane na wewe. Wakukutia moyo, lazima wakuwe hapo Barnabas wakuencourage, encourager, lazima wawekwe kwa safari yako. Na hakuna mahali hata uende dunia gani, lazima waletwe kwenye huko. Bwana Yesu asifiwe. Ili saa yote unarudi kwa Mungu. Imagine tu kama watu wote ni wazuri kwako, ungeomba? Huwezi omba. Mwingine anaweza kuwa ni the closest mwenye mko karibu na yeye, a husband, a wife, a child, a neighbor, a member of family, marafiki, lazima kutapatikana, hakutakosa ndio waendanishe na wewe. Soma mpaka historia ya Yesu, they were there. Hiyo naona inaingia mzuri. So angalia Penina wako ni nani, na hujaambiwa umdharau, umeambiwa umpende, kwa sababu yeye ndiye atakusaidia kuzaa kile kiko ndani yako. Akiwezi toka tu hivyo, ati hakuna mtu ananisugua, ananisuguа ndio nizalishe kile kiko ndani yangu. Even those who give birth, you know, women you know, and the men that has been there. Lazima usuguliwe kweli kweli, ndio kile kinatakikana kuzaliwa kizaliwe. Hiyo tutaiongea siku nyingine. Andika tu mahali utanikumbusha siku moja. So nasema namna gani ya kwamba katika familia Mungu anapendezwa sana na familia zetu. So ona hiyo familia na mtazamo wa Mungu, na endanga kwa huyo Mungu mwenye alianzisha. Endanga kwa huyo Mungu mwenye alianzisha, unampelekea. Naambia Mungu, ulisema mtu hataishi peke yake, nimekuletea hii ndoa yangu. Mungu ulisema utanibariki na watoto, nimekuletea hawa watoto wangu. Ndio unaona saa yote lazima tumwendee yeye aliye mwanzilishi. Yeye ndiye ako na jibu. Wacha kwenda kwa waganga. Waganga hawana suluhisho ya ndoa yako. Waganga hawana suluhisho ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na suluhisho ni Mungu peke yake. God only. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hii kuna mambo mengi sana. Kuna watumishi wa Mungu wale wanakuambia Mungu amesema hivi, na kuna wale nao wanatumika katika pande hii nyingine. Anakuvunja moyo, anakuambia hivi na hivi. Umemwendea kuombee, anakuambia leta kitu fulani ili maombi Mungu asikie. Hii ndoa yako inataka kiasi fulani ya pesa ndio Mungu aweze kusikia. Wachana na hizo, si ujipeleke wewe kwa Mungu mpatie. Bwana Yesu asifiwe. You can also pray for yourself. Kwa sababu kama hauna utafanya nini? Mungu hatakutendea kwa sababu hauna. And the Bible says the gift yenye tulipewa na Mungu tulipewa bure, na anasema tuitoe bure. Pastor, nitafutie hiyo kwa sijui ni Mathayo ama ni gani nasema hivyo, that the gifts that God gave us we should give them freely, and freely we received. Mimi si kulipa Mungu nikuwe pastor. No. Yeye ndiye alinijua. He gave me that gift freely. Sikumlipa chochote.
Wewe uko na kipawa cha uponyaji, haukulipa Mungu chochote kwa sababu ya hiyo kipawa. Wewe mwenye uko na gift ya prophecy, wewe uko na gift ya uimbaji, wewe uko na gift yoyote yenye Mungu amekupea, you did not pay anything. He gave you freely. Peana freely. Bwana Yesu asifiwe. Na uache kutisha watu, unajua mimi wacha siimbi. Mimi hata sitahubiri, wacha ikae. Juu nimesikia wahubiri wengi sana wanasema, mimi hata nimechoka na hiyo congregation, hata siwahubiri. Sio hao walikupea hiyo kipawa, ni Mungu. Na Mungu hatawauliza, atauliza wewe aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe. He will ask you. Na tunasikia Mungu akimwambia Petro, chunga, lisha kondoo zangu. Kwa yeye atakuuliza wewe kile uliweza kufanya. If you are given a gift na wewe hukuitumia vile inafaa, utaulizwa kuhusu hiyo kipawa na Mungu. Nilikupea kipawa ya kitu fulani, ulitumia aje? Aha, wengine mwenye ata search, tuko na mayouth, hao ni chap chap. Tutafutie hiyo andiko, alafu baadaye mtaniambia. So, familia, kama imepatikana tusomewe.
Matthew 10 verse 8. Mathayo 10 inasema,
Na uweke mstari hapo vizuri. Ndio hata ukienda una challenge mtu anakuambia kama unataka nikuombee toa pesa kiasi fulani. Pesa ndio inatangulia, hapana. Lakini pia Mungu akikutendea, si wewe unajua Mungu arudishiwe shukrani mikono mitupu, si ndivyo? Lakini si ati nikulazimishe toa kwanza ndio nikuombee, hapana. Hata wewe mwenyewe usikuwe na hiyo. We received freely. Tusome.
Mathayo 10 mstari wa 8 inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Umesikia hiyo?
Msichukue.
Bible yako inasema hivyo. So underline that. Na uisome mara mbili, mara tatu, mara nne. Hebu malizia.
9 inasema, msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu.
Sawa, hiyo walikuwa wanaambiwa wakati wanaenda wasibebe kwa sababu Mungu atakuwa ametayarisha mahali wanaenda. So freely, tumepewa bure. So wewe vile utafanya na kipawa chako, hakuna mtu atakuuliza. Mungu mwenyewe mwenye alikupea, yeye ndiye atakuuliza. Je, unaitumikia kwa uaminifu? Unamtumikia huko umejitoa? Unamtumikia tu kwa sababu utumike, ama umejipeana kabisa kwake? Hiyo utajijibu wewe mwenyewe. So familia ni kitu cha maana sana mbele za Mungu wetu. Na tunahitaji kuiombea. Wacha tusome Psalm 127. Naenda kwa uharaka ndio tuingie hizo zingine. Hizo zingine nitakupea utaandika, ndio tukiendelea na maombi uweze kuomba. So familia zetu na jamii zetu zinahitaji maombi sana sana. Utaangalia kona zote za kwenu ziko namna gani, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wetu na wazazi wetu na watoto wetu na watu wetu wote katika jina la Yesu Kristo. Hebu tusome mstari wa kwanza. Unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the guards stand watch in vain.
Zaburi 127 inasema, Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure.
Aha, Bwana asipojenga nyumba, hiyo familia, Mungu asipoijenga yeye mwenyewe, wanaojenga wafanya kazi ya bure. So msingi wa nyumba, it's God. Yeye ndio msingi wa nyumba. So utajaribu kuijenga hivi, utajaribu kuijenga vile, utajaribu kujenga ile ingine, lakini yule mjengaji mzuri, na ndio unasikia katika Hebrews 11 ya kwamba Abraham was looking, ama wale watu waliokufa kwa imani walikuwa wanatazamia mji ambao mjengaji wake na mbuni wa ule mji, it's God himself. So yeye ndiye anajenga, yeye ndiye anajenga familia, yeye ndiye anajenga nyumba yako. So muendee yeye, wacha awe foundation kwa hiyo nyumba yako. So wakati tunapokuwa tukiomba, wacha tumwambie Mungu aingilie kati. Na vile nilisema, Mungu anakuanga na mpango mzuri na plan mzuri na mwanadamu, lakini mara zote adui shetani anakujanga anaingilia kati. Na ndio unaona saa hizi tunasikia mtu wamekaa na mtu kwa miaka Wamezaa watoto, alafu baadaye huyo mume alioa mke akimwambia amempenda, wengine mpaka wamefanya harusi kanisani, mashahidi wamekuja wameshuhudia, baadaye anamuua, ama anaua mke ama anaua mume, ama anaua watoto. Hiyo si Mungu, hiyo ni mpango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoombea familia lazima tukataane na plan ya shetani. Mpango wa shetani ni kuharibu familia, kuharibu jamii. So ni mzuri tuombe Mungu, yeye ndiye mjengaji. Tuambia Mungu, hii familia yangu ijenge. Na boma ama familia ambao wameweka msingi wao kwa Mungu haishangi, unapatanga inaenda kwa vizazi hadi vizazi. Na ndio nikakwambia kile unafanya na maisha ya saa hii ufanye peke yako. Unajua hapo ndo watu hawajuangi. Ikiwa unafanya mambo ambayo hayastahili saa hii na maisha yako, ama kile unafanya kama mzazi saa hizi, ujue umefanyia the entire generation yako yote, vizazi hadi vizazi. Ukiwa mwenye haki wa Mungu, ndio unasikia Mungu alikuwa anamwambia Daudi ya kwamba hakutakosa ule atakalia kwenye kiti cha utawala katika vizazi vyako vyote. So kile tunafanya saa hii, ujue ni msingi pia tunawekea vizazi vyetu. Na ndio as a mother, as a father, as a young person, kwa kesho utakuwa na familia, as a child, kile unafanya saa hii itafuata maisha yako yote. Saa hizi tunang'ang'ana na kile wazazi wetu walifanya, ndio tunapambana nayo. Hawakutolea Mungu, ndio unaona tunang'ang'ana na maroho za umaskini, maroho za kung'ang'ana. Hawakuenda kanisani, waliabudu miungu mingine. Ndio unaona unaokoka, maroho zinakufinyilia kwa sababu walielekesha kwingine, waliamini vitu zingine. So ndio unaona bado tuna fight na kile mababu zetu na misingi yenye waliweza kuweka. Na ndio unaona hata kwa familia unapata walevi, kwa sababu ukisikia kutokea na kutokea vizazi hadi vizazi, jamii ya ulevi, jamii ya ukahaba, jamii ya vitu hizi na hizi, kwa sababu ilianzia kutoka mbali. So we are still fighting. Ndio unaona bado tunapambana na kupigana na yale mambo. So sisi ambao tumeokoka, siwezi taka mtoto wangu apitie kile nilipitia, siwezi taka uzao wake. Ndio unapata tuko na hiyo mamlaka ya kuomba na kubadilika na kusema, Mungu, sehemu yangu ni ya baraka, sehemu ile umesema mimi ni mbarikiwa. Baada ya kuokoka umetuondolea hizi vitu zote. So unaendelea kuumba, unaendelea kusema, unaendelea kuongea. Bwana Yesu asifiwe. And it works, inafanyanga kazi. So mjengaji wa nyumba ni Mungu. Kwa hivyo kama Wakristo tusikae tu hivi, kazi ni mingi ya kufanya, ya kujifanyia we mwenyewe na kizazi chako, generation yako. Na we kama ni kijana, sasa unaona vile familia yenu imekaa, wazazi wako vile wamekaa, na wewe anza kujipigania katika maisha yako ya kwamba mimi sitakuwa hivi, hii na hii haitanifuata, hii na hii haitafuata uzao wangu. Unajua watu wanaombaga saa zile wameingia kwa ndoa, saa hizo ndio unaanza kuombea saa watoto wako kufanya ile. You still have time, omba hata saa hiyo, ombea hata mtoto wako mdogo, unaanza kumnenea yale mambo unataka yakuwe katika maisha yake, unavunja yale, unasema hii haitafuata uzao wangu. Ndio nikasema wakati kile unafanya saa hii ni msingi unaandaa na unatayarisha for your generation and generation. Ndio unasikia Mungu akisema nitafikishia mpaka kizazi cha nne. Wakati Daudi alifanya dhambi na akamuua ule akamuua Uria na akachukua mke wa Uria, yeye mwenyewe alipokujiwa na Nathan akakata kesi haraka, akaamua kulikuwa na mtu kuna maskini na kuna tajiri, na huyu maskini ako na kondoo kamoja, tajiri ako na kondoo nyingi sana. Wageni walipokuja, amesema kakondoo ka maskini kaende kaletwe wachinjie wageni wake. Daudi hiyo kitu ikamuwaka, akasema hata kugojea Nathan amalize, akasema huyo mtu alipe mara 4 na auawe. Wakati amesema hivyo, Nathan akamwambia si mwingine ni wewe. Na amesema mara ngapi? Alipe mara 4.
Fuata historia ya Daudi, vile mpaka alikimbishwa na kijana wake, alilipa kwa vizazi hadi vizazi. Soma historia mzuri ya Daudi usikie. He paid those four mara nne hizo alisema. Na kweli Mungu alimsamehe, but hizo mara nne alilipa. So wakati tuko kwa hii dunia na wakati tunaendelea katika huu wokovu, sisi at least tumeweza kupambanukiwa na mambo. So usichukulie tu mambo kikawaida, lazima kukuwe na mabadiliko katika familia zetu. So tunapoingia katika hiyo hali ya maombi, nimesema ni msingi ninakuwekea ili tunapoingia kuombea familia zetu wiki hii uichukulie na uzito. Bwana Yesu asifiwe. Uichukulie na hiyo uzito na uketi chini uandike karatasi. Okay, me I like, napenda kuandika sana. So ninaandikanga hii na hii na hii na hii na hii na hii. So wakati naenda kwa maombi, ninajua kuna kitu fulani siku fulani nafaa niombee. Kuna hii iko kwa familia yetu. Kwa sababu pia usipofahamu kuhusu historia ya familia yenu, utajivutanga tu nyuma, hautaelewa ni nini ambayo unafaa kupambana nayo. Na wakati tuko katika hali ya maombi, kwa sababu kufunga, maombi ya kufunga na kuomba tulisoma katika John, tulisoma katika hiyo kitabu ya ilikuwa Yohana 7 mstari wa 21 ya kwamba mambo mengine 17 mstari wa 21, mambo mengine hayatoki tu hivyo, ila ni kwa kufunga na kuomba. So wakati tunafunga na kuomba, take your part, kwa sababu tulisoma katika Isaiah 58 ya kwamba ni wakati wa nira kufunguliwa, ni wakati wa kukombolewa, ni wakati wa kuvunjwa nira katika maisha yetu. So wakati huu kwa huu msimu, vunja hizo vitu zote, pambana na hizo hali zote katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. So mwenye anajenga mji, mjengaji wa mji ni Mungu mwenyewe, ama mwenye anajenga familia. It's God. So tunataka tumuombe wiki hii, tumwambie Mungu, hii familia yetu, wewe ndio mjengaji, wewe ndio mwanzilishi, ingilia kati, kwa sababu labda tumeweka Mungu kando. Wakati wanafunzi Yesu alibaki, si tunajua hiyo hadithi. Yesu alipobaki ng'ambo ile, akaambia wanafunzi, tangulieni muendange. Wanafunzi wakaenda. So Yesu akawa ama ni wakati alikuwa amelala kwa merikebu akiwa pale. Wakati alikuwa amelala, wanafunzi wakapambana na dhoruba, wakapambana na dhoruba, wakapambana na dhoruba. Baadaye ndio wanakumbuka wako na Yesu. Yesu alipoamka alinenea tu ile dhoruba na ikatulia. So ikiwa tutaenda minus Jesus, ya kwamba tumemwacha Yesu tu yeye atulie, ako na power yote, ako na nguvu zote. Sisi tunapambana na hali zetu, Yesu tumemweka kando. Wewe unapambana na mambo zako, unapambana na hali zako, ukumbuki hata uko na Yesu, umwambie Yesu hali hii itakuwa aje. So unapambana, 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 unaenda kwa waganga, unaenda kwa wachawi, unatafuta mawaidha, unafanya nini, unashauriwa, unaambiwa ile ingine yote. Yesu tu ako pale ametulia mpaka saa zile utamuita. So wakati Yesu aliamka alituliza dhoruba, na ndio tunaimba wimbo Yesu mtuliza wa bahari na mtuliza wa dhoruba. So Yesu usimweke kando. Yesu anahitajika kila mahali, kwa biashara zetu, kwa ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwa familia zetu, kwa kanisa, kwa jamii zetu zote. Yesu anahitajika pale. So usikae bila Yesu. Hii ingine nitakupea tu, utaandika, utaweza kwenda kujisomea Joshua 24:15 yenye Joshua alisema yeye na nyumba yake watamtumikia Mungu. Unaweza jiombea hilo ombi ya kwamba Mungu akusaidie uweze kumtumikia Mungu. Alafu wengine honor your father, Exodus 20 mstari wa 12 ya kwamba honor your father and your mother ili siku zako ziongezeke. Kwa hivyo pia unahitaji hiyo roho ya Ya kuona na kuheshimiana. Wewe ni mzazi saa hii, watoto wako waweze kukuheshimu na wewe uheshimu wazazi wako ambao wamekuzaa. Hata kama mzazi wako amekufanyia kitu gani, mzazi ni mzazi, hauwezi mdharau, hauwezi mfukuza, hauwezi mkataa. Huyo ndo mzazi wako. Nakwambianga hata kama mzazi wako ni chokora, labda ulizaliwa na street parent, au ndo wazazi wako, au wengine unaenda kutafuta hawana baraka yako. Mzazi wako ndo ako na baraka yako, hata kama ni mlevi namna gani. Usidharau baba yako kwa sababu ni mlevi. Usidharau yeyote aliye karibu na yeye kwa sababu ni mlevi, ama kwa sababu anafanya dhambi, ama mzazi wako, baba, mama, kwa sababu ati anafanya dhambi, wewe unamchukia, unamkataa, unamdharau. Hapana, huyo ndo ako na baraka yako. Huyo ndo anaweza kukulaani na huyo ndo anaweza kukubariki na ikushike. Kwa sababu gani? Ndiye ako na damu yako, ndiye aliyekuzaa. So mheshimu, mpende, kwa sababu ni mzazi wako, muombee. Mungu atamsaidia na atambadilisha. So huyo ndio ako na baraka ya maisha yako wewe mwenyewe. Pia sisi ni wazazi kwa watoto wetu. Watoto wetu wanafaa watuheshimu na watunyenyekee ili siku zao ziweze kuongezewa. So tunaomba hiyo pia tukiendelea katika hii wiki. Exodus 20 mstari wa 12, na kuna kwingine katika Agano Jipya Matthew yenye inaongea kuhusu hiyo ya honor your mother and your father ili siku zako ziweze kuongezeka. Pia train up a child, Proverbs 22:6 yenye inasema tuwalee watoto wetu kwa njia inayofaa. Wacha tujiombee kama wazazi ya kwamba Mungu nisaidie nilee hawa watoto wangu kwa njia inayofaa, kwa sababu saa hizi tunahitaji hekima ya Mungu, tunahitaji Mungu atuelekeshe. Kwa hivyo tunapoomba mwambie Mungu nisaidie. Deuteronomy 6 mstari wa 6 hadi 7 yenye inasema tufundishe watoto wetu wanapokaa, wanapotembea, tuwaelekeshe vile Mungu anavyotaka katika jina la Yesu Kristo. First Corinthians mstari wa 10 chapter 13 yenye inaongea kwamba upendo, uvumilia, upendo hiyo yote. Pia katika jamii zetu na familia zetu lazima kukuwe na upendo, kwa sababu upendo is the key. Upendo ndio kila kitu katika familia. Kwa hivyo utaenda kuisoma na utasikia, na Mungu atazidi kutubariki. First Timothy, Timotheo wa kwanza 3:5 hadi 8 yenye inasema ikiwa mtu yoyote, hebu tusomee hiyo, ikiwa mtu yoyote hasaidii familia yake, cannot provide for his family, hafai. Kuna mahali nasema yeye ni kafiri. So ni mzuri pia kusaidia familia yako ama kusaidia jamii yako, kwa sababu mnasaidiana ama mnafanya kazi kwa pamoja. Hebu soma hiyo vizuri kama umeipata. First Timothy 3:5-8. Hiyo ingine utaenda kujisomea wewe mwenyewe, vitabu hivyo vingine, lakini wacha tusome hiyo. Tunaendelea kuweka msingi kwa sababu ya maombi yetu ya wiki hii ya kuombea jamii. Jamii ikipona, kanisa limepona. Kama jamii haijapona, kanisa bado kuna shida, kanisa bado kuna matatizo ambao hatutaweza kuyatatua sisi wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Inasemaje? First Timothy 3:5, anzia 4.
Mstari wa 4 inasema, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutisha watoto katika ustahifu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Aha, hizo ni qualifications za bishops na hao wengine wote. Mtu asiyejua pia inatuangukia sisi ya kwamba ikiwa utakuwa mzazi na hujui kutunza familia yako, hujui kutunza jamii yako, basi utawezaje kutunza kanisa ama utawezaje kutunza hao wengine? Alafu First Timothy 5:8, hebu isome. Hiyo tu bado hapo mbele, Timotheo 5:8.
5:8 inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Aha. So ambaye ameacha familia yake, ushughuliki na hiyo familia, ushughuliki na hiyo jamii yako, wewe ni mbaya kuliko yule ambaye hajaokoka. So tujiombee ya kwamba Mungu atubadilishe, Mungu atutengeneze na Mungu aweze kukua pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, na itakuwa vizuri. Sitaki kuongeza mengi sana, ni mengi sana sana. Genesis 28:14 yenye utatabiria kuhusu kizazi chako. Colossians 3:21, tusichokoze watoto wetu ndio wasikate tamaa. Alafu Proverbs 17:17 yenye inasema a brother is born for a time of adversity, ya kwamba unaweza kuwa na rafiki lakini ndugu yako na dada yako hawezi akakuacha. So wasimama na hawa wasaidie na uendelee pamoja na hawa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nilifikiria tutaomba kidogo kwa sababu ya familia. So sema tu neno moja, dakika mbili tu, alafu keti. Simama tu kwa miguu yako ndio tuingie hiyo ingine katika jina la Yesu Kristo. Nena tu jambo moja mbele za Bwana ya kwamba Mungu akusaidie katika wiki hii unapoombea familia, Mungu akutende mema na akufunulie zaidi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwanzilishi wa familia. Tunakuheshimu sana. Wewe ilikupendeza ya kwamba tukawa sisi wanadamu katika hii dunia. Wewe ndio uliyetuumba Mungu wetu, na ilikuwa ni mpango wako tangia mwanzo, na baadaye ulipoona mwanadamu amepotea ukatuma Kristo, na kwa hivyo tunafurahi kwa sababu tumekupokea Yesu Kristo ndani yetu, na kwa hivyo tumefanyika wana tena wa ufalme. Na Baba umetupea ile mamlaka pia, Baba umetupea utawala pia, Baba umetupea nguvu pia. Asante Mungu wetu kwa sababu ya familia zile tuko, wewe ndio ulipenda tuzaliwe pale, wewe ndio ulipenda tukue pale. Tunaomba utusaidie wiki hii, utupe neema na nguvu na utufunulie zaidi kuhusu familia zetu na jamii zetu, ili Baba tukatenda yale yanayofaa. Ninajua tumekukosea kwa sababu wengine tumeneglect our families, tumewaacha Bwana, lakini Mungu kumbe umetuita kwa sababu ya hizo familia. Twakushukuru Baba, tukiomba makosa yote yenye imefanyika, Baba wetu tusamehe na Baba wetu uweze kutukumbuka. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Naweza keti mbele za Bwana. Muda wetu ni mfupi, utaniwia radhi. Najua umeelewa mambo ya familia. Si tutaombea familia wiki hii? Haleluya church, tutaombea familia. Amen, amen. Na hii ni ya sisi zote mpaka youth. Kwanza vijana wa saa hii nahitaji kuomba sana kwa sababu ya maisha yenu. Na hata sisi wazazi pia tunahitaji kuomba kwa sababu bado tuko katika hii dunia, tuna kazi kubwa sana. So tunaingia church. Tunaingia kanisa. Kanisa ni la Mungu wetu. Yeye ndio mwanzilishi wa kanisa pia. Ndiye aliyeanzisha. Wakati alimtoa Yesu akaja kwa sababu yetu ili tuweze kuokolewa, alianzisha msingi wa kanisa pia. Na kanisa si la mtu yoyote. Okay, tunaongeanga kwa maneno tu, mtu anasema my church, Kanisa langu. Kanisa, hakuna mtu ako na kanisa lake. Kanisa ni la Mungu mwenyewe. Na kama itakuwa my church, nitaliendesha vile ninataka. Na ndio unaona watu wanamanipulatiwa, ndio unaona watu wanafundishwa mambo ya heresy, wanafundishwa mambo ya uongo, kwa sababu si kanisa la Yesu tena. So kanisa ni la Mungu. Kanisa ni la Yesu. Na kanisa ni mimi na wewe. Kwa hivyo sisi ni wa Yesu. Ni yeye aliyetuokoa, akajenga kanisa lake ndani yetu. Na tunasikia Biblia ikisema katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba kanisa ni miili yetu ni hekalu la Mungu. Miili yetu ni hekalu ya Mungu. So kanisa ni la Mungu, wewe ni wa Mungu binafsi. Na ndio unasikia Mungu akisema alikununua kwa damu yake. Tulinunua kwa damu ya dhamana ya Kristo. Na ndio ustahili kucheza na wokovu, mpendwa. Salvation iligharimu maisha ya Yesu. Ilimwaga damu yake, akafa pale msalabani. So wokovu tunafaa kuudhamini sana. Wokovu huu tunafaa kukaa nao vizuri, na sisi wenyewe kukubali we are his temple, kujipeana sisi ni hekalu lake. Na ndio unaona katika hiyo First Corinthians, acha tuisome Wakorintho wa kwanza 3, tusikie vile inasema pale First Corinthians chapter 3. Ni andiko tumelisoma, lakini mzuri kulirudia kila wakati ili liweze kuingia ndani yetu.
Mstari wa 16 inasema, don't you know that, Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16, don't you know that yourself are God's temple and that God's spirit lives among you? If anyone destroys God's temple, God will destroy the person, for God's temple is sacred and you together are that temple. So sisi ni hekalu. Wakati mtu anasema nimekupokea Yesu kawa Bwana, umemfanya awe, wewe umekuwa hekalu lake. So unambeba, eh? Na ndio unasikia katika Isaiah 66 Mungu anasema hakuna nyumba anaweza toshea, lakini kwa imani ama yeye mwenyewe na ukuu wake amekubali kutoshea ndani ya maisha yetu. So tunambeba, sisi ndio hekalu lake. Na ndio akasema tumefanyika hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Alafu anasema pale pia yeyote atakayeharibu hekalu Mungu atamharibu. So mwenye anaharibingi yule mtu, mwenye anaharibu hekalu si mimi na wewe, ni Mungu mwenyewe anaharibu yule mtu mwenye anaharibu hekalu lake. So the church, God's church, ama hekalu la Mungu, wa Mungu mwenyewe ndiye amesema ni hekalu lake. So sisi we are his temple, na ndio tunakusanyika mahali tukiwa wote kama kanisa la Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe na yule mwingine ndio tumefanya kuwe na kanisa. So kanisa ndio linaitwa mwili wa Kristo. Wewe ni kiungo changu, wewe ni mkono, wewe ni macho, kila mtu ndio unaona huwa analetwa, Mungu anaona huyu ni kamguu, huyu ni macho, huyu ni kichwa, huyu ni masikio, huyu ni mdomo, huyu ni nini. Mwili wa Kristo unaendelea kuumbika katika jina la Yesu Kristo. Wacha tusome hiyo Matthew 16 mstari wa 18, kwa sababu pia tunataka tujiombee kama hekalu la Mungu. Tunaanzia na sisi wenyewe, sisi ndio kanisa. Wewe ujiangalie, mimi kweli vile nimebeba Mungu, ninatenda aje? Kama vile tuliambiwa hapo, ninabeba hii hekalu aje? Ninaweka hii hekalu namna gani? Hii hekalu ambayo ni ya Mungu, ninaipeleka wapi? Ninailisha nini? Ninaifanyia nini? So the temple of God. Hebu tusome hiyo Matthew 16:18, tusikie vile inasema pale.
Mathayo 16:18. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Yes, so Kristo mwenyewe ndio mjenzi, ama Mungu mwenyewe ndio mjenzi wa kanisa. So Kristo akasema kupitia wewe Petro nitalijenga kanisa langu. Hakusema kanisa la mwingine, alisema kanisa langu. Ndio nikasema kanisa ni la Kristo, ya kwamba juu yako nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitashinda hilo kanisa. So if you're a Christian, you're the temple of God. Mungu ameahidi hiyo kanisa ama hiyo hekalu haitashindwa na milango ya kuzimu, haitashindwa na plani ya shetani, kwa sababu Kristo akiongea hivi anajua Mungu anapanga, shetani anakuja kuharibu. So anasema juu yako nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda, haitaimaliza, haitaiangusha, kwa sababu ni Kristo alijenga kanisa lake ndani yako. Kwa hivyo tunaomba, tunajiombea, we as Church of Christ, we as body of Christ, kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo, kwa maana wewe na mimi tumeletwa pamoja, na ndio unasikia mwili wa Kristo ni mmoja. Na ni kwa nini tunakutanika pamoja? Ili tuweze kufikia katika ule umoja, ya kwamba sisi wote tuweze kuwa kimoja, tuweze kutenda kimoja, tuweze kukua katika ule ushirika mmoja. Hiyo ndo Mungu mapenzi yake. Ndio unaona kila asubuhi unaingia kanisani, kila saa unasoma neno, kila wakati uko kwa ushirika, kila wakati uko kwa mkesha, ili tuendelee kuunganishwa, tuendelee kuingiana, kutengenezwa mpaka tukue kitu kimoja. Kama kanisa la kwanza utaandika hiyo katika Matendo ya Mitume sura ya 4 vile kwa mstari wa 42 na kuendelea, na pia chapter 2 pia inaongea kuhusu ule umoja wa mitume, ya kwamba waliendelea katika ushirika, waliomba pamoja, walimega mkate pamoja, na baadaye wakawa kimoja. Maandiko inasema wakati huo Mungu akaweza Akaweza kuwatumia kufanya ishara na miujiza. Na ndio unasikia waliongea kimoja, walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja. Hakuna yule atasema msifanye hii, wote walikuwa na ulimi mmoja. Wakisema tunafanya hii, wote wanashikana na wanafanya kwa umoja. Na wakati ule kukaonekana ongezeko katika mwili wa Kristo, kukaonekana ishara na miujiza. Mungu akazidi kujidhihirisha ya kwamba yuko pamoja na hawa. Wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakaendelea kufanya, kufufua waliokufa, kukemea mapepo, wakaendelea kutembea katika ile hali. So ni mapenzi ya Mungu wetu tufikie hapo, kwa sababu Mungu hakutukusanya bure, hakukuleta wewe akanileta mimi niliye hekalu, akaleta ule mwingine aliye hekalu, akatuleta wote pamoja bure. Alituleta ndio atutengeneze ili tukue kimoja, tufanye pamoja, tuwe na mwelekeo mmoja, ili ishara na miujiza ziweze kutendeka miongoni mwetu, ili watu waweze kupona, ili Mungu adhihirike na wengine waone wokovu wetu, washuhudie matendo ya Mungu na waje kama kanisa la kwanza vile walijaa mahali pale. Kwa hivyo anayejenga kanisa ni Mungu na mwanzilishi ni Mungu wa kanisa lake. So sisi ni kanisa lake, hili ni kanisa la Mungu, sio la mtu yoyote. Na ndio unaona mimi siwezi weka picha yangu pale ati kana kwamba kanisa ni langu. Kanisa ni la Kristo mwenyewe. Mimi ninajua hata kama simuoni kwa macho, Kristo yuko hapa kwenye madhabahu, Mungu yuko hapa kwa hii madhabahu, Roho Mtakatifu yuko hapa kwa hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu yeye ndiye mwenye kanisa. Hallelujah church. So we belong to God. Na wewe kama vile umeletwa na Mungu katika kanisa lake, elewa ni kwa nini Mungu alinileta na hawa wengine ili niunganike na hawa. Mimi alinileta nifanye nini? Je, wewe ni wa kuleta pamoja ama ni wa kutawanya? Je, wewe ni wa kutengeneza ama ni wa kuharibu? So wote tuliletwa. Mimi nililetwa, wewe uliletwa kwenye ulitolewa, kila mmoja aliletwa. Wewe ulikuja kufanya nini katika mwili wa Kristo? Ni wakati wa kujiuliza, kwa sababu mimi ni hekalu, wewe ni hekalu. Tuliletwa ndio, wewe ni mkono. Kama vile First Corinthians katika hiyo inaongea katika Corinthians kuhusu chapter 12 yenye inaongea kwamba sisi ni mwili, mwingine ni mkono, mwingine ni macho, mwingine ni mguu. Na ndio akasema ikiwa mwili wote ungekuwa jicho, mikono iko wapi? Kwa hivyo wewe mwenye umeletwa katika mwili wa Kristo ni wa maana sana. Yeye alikuleta ukiwa wa maana. So kile unafaa kujiuliza, mimi nilikuja kufanya nini katika mwili huu wa Kristo? Nilikuja kufanya nini? Na ndio unaleta kipawa yako, mwimbaji anaimba, mhubiri anahubiri, mwingine anatupiga na prophecy, mwingine naye anafanya ashari, mwingine naye ni muombezi. Kila mtu tunaingiana ili mwili wa Kristo uweze kufanya kazi. Kwa hivyo hiyo ndio tuliitiwa na Mungu wetu. Kwa hivyo wewe uliitwa ufanye nini? Wewe ukuwa katika mwili wa Kristo unafanya nini katika huo mwili wa Kristo? Unaujenga ama unauharibu? Unauelekesha ama unafanya namna gani? Kwa hivyo ni jambo tunafaa tujiombee, kwa sababu kwa nini Mungu aliniita nikiwa peke yangu? Kwa sababu hujui kwenye niliokokea. Kuna wale labda umeokokea hapa, tukiona mwingine alikuja akiwa ameokoka akakuelekesha hapa. Kuna makanisa mengi sana, akakuelekesha hapa, akakuleta, ukakutana na huyo dada, ukakutana na huyo ndugu, ukakutana na huyo kijana, tukaletwa pamoja. Hakutuleta hivyo bure. Vile nimesema, kila kitu Mungu anafanya anakuanga na mpango wake, lakini tusisahau shetani pia anaharibingi mpango wa Mungu. So tunapokuwa tukiomba wiki hii kwa sababu ya kanisa, kwa sababu kanisa ni mimi na wewe, jiulize, mimi nafanya nini kwa huu mwili wa Kristo? Kristo akiniangalia ananiona nikifanya nini? Ananiona nikiendelea aje? Ananiona nikitimiza mpango wake na kusudi lake aje? Kwa sababu alikuleta katika umbrella hii ya Abundant Grace ili wote tuendelee mpaka tufikie katika ule umoja wake. Tumesoma hiyo andiko pia, tutasoma Ephesians 4, Waefeso 4 mstari wa 11 yenye inasema ya kwamba Yesu alipopaa akaenda juu mbinguni, aliteua apostles, pastors, evangelists, prophets, Teachers of the word, the fivefold ministry. Ministries ye mwenyewe aliweza kuinua katika Ephesians chapter 4:11, utaenda kuisoma kwa sababu ya mwili wake. So still tutaombea hizo vipawa. Wachungaji tunahitaji maombi sana. Ikiwa kuna watu wanahitaji maombi ni wachungaji, kwa sababu wana kazi kubwa. Imagine umepewa na Mungu watu 100 ama watu wawili ama watu mamilioni, lakini anagojea wote waelekeshe katika ule umoja. Si kazi rahisi. Si kazi rahisi. Mimi nimekutana na wachungaji wengi wananiambia mimi nasikia nimekata tamaa. Namuuliza kwa nini? Unakata tamaa kwa nini? Kwani aliyekuita alienda wapi? Niambia naona ni kama kanisa ni ngumu sana kuendesha. Naambia kanisa litakuwa ngumu kama ni wewe unaendesha. Lakini kama kanisa unajua ni la Kristo, wewe unamwendeaga tunamwambia Yesu, hawa ni watu wako. Yesu, hii ni kanisa yako. So hakuna mahali utaweza kuibeba wewe mwenyewe kama ni yako. So unajaribu kumtia moyo. Wengi nimeona wakiweka kufuli. Na wengi hata wananiuliza, how do you manage to lead a church alone? Tulikuwa mimi niko na familia imenishinda, nimeweka kufuli. Naambia si mimi. It's mystery, inaitwa mystery. Inaitwaje? Yaani ni siri yenye huwezi hata wewe elezea. It takes God. It takes God. Inagharimu Mungu. So, na Mungu akikuita anakusaidia. Mungu akikuita anakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo ninajua kuna wengi. Juu tena wakati umeketi pale, hizi vipawa hatukupewa sisi peke yetu. Na ndio unakuja kila siku unaketi unafundishwa, unafundishwa, baadaye unatambua kipawa chako. Kesho utakuwa mchungaji, kesho utakuwa mwinjilisti, kesho utakuwa prophet, kesho utakuwa mwalimu wa neno, kesho utakuwa apostle, utakuwa pastor, utasimamia kanisa. So as you pray for servants of God, jieke pale pia. It might be you. Mimi kwa kuna kitu si kuchagua ni hiyo. Juu hiyo miaka ya 80s niliona vile wahubiri waliumia sana na vile waliteseka. Lakini kile Mungu alifanya, alitia mzigo wa kuombea watumishi wa Mungu sana. Na wakati huo wale walikuwa wanavuma Kenya ni Nelson Wairimu na wakati wa Bonnke, na nilikuwa member wa hiyo fame. So nilikuwa naendanga tu hata Mispa pale kuomba, na nikienda kuombea mambo zangu ninaelekeshwa kuombea watumishi wa Mungu. Alafu hiyo wakati ikawa naye Muiru ameinuka. So nilikuwa nawaombea wakwetu wale ninawajua na majina, nilikuwa nawaombea na sikuwahi tamani. Sikuwahi tamani, lakini sikujua. So wakati kumbe nilikuwa nawaombea, Mungu tu anajua, omba tu hiyo mzigo nimekupea na wewe siku moja utakuja kukua pastor. So you never know. Pray for servants of God. Bwana Yesu asifiwe. Labda kesho itakuwa ni wewe utakuwa unaendesha kanisa. Utakuwa pastor. Na hivyo ndo ninaomba kuinuke wachungaji wengi, kuinuke wainjilisti wengi. Hakuna mtu anataka kuwa pastor, sawa? Kuinuke maprophet, kuinuke watumishi wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pia ni mapenzi ya Mungu, yeye anachagua, ni yeye anaona. Hata labda umeketi hapo na wewe ndiye amekubebesha mambo ya uponyaji wa nyakati hizi za mwisho. You never know. So the fivefold ministry, wacha tuziombee, tuzipeane mbele za Bwana, tuombee watumishi wa Mungu, apostles akina nani wote. Na wale wamepotoka njia tuwaombee, tuambie Mungu yeye anawajua. Yeye anawajua, yeye anawafahamu, yeye ndiye aliwaita. Vile Daudi alikuwa amepotoka njia, yeye mwenyewe ndiye alijua vile alimrudisha. So let us pray for them. Tuombee hizo vipawa na tuombe ziinuke nyingi. Tuombe Mungu ainue wengi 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 katika jina la Yesu Kristo. Romans 12 mstari wa 4 hadi 5 inasema ya kwamba sisi ni mwili mmoja. One body. Ephesians 4:16 inaongea hivyo ya kwamba sisi ni mwili mmoja. Tusomee hiyo Ephesians 4:16, 1 Corinthians 12:12 yenye tumesema mwili yetu ni yani sisi ni kiungo. Kwa hivyo wewe uliletwa ukiwa kiungo katika mwili wa Kristo. Kwa sababu ni mwili wa Kristo, so uliletwa ukuwe kiungo, ujaze hiyo pengo. Kwa sababu labda Mimi niliitwa na nikawa hekalu la Mungu yenye haina mguu. So uliletwa ukiwa mguu. Labda mimi wewe uliitwa hauna jicho, wewe tu ni mwili tu, kiwiliwili peke yake, haina macho. Wewe ukaletwa ukue macho, ukajaza pale. Labda mwingine naye ni hana kichwa, uliletwa tu wewe ni kichwa, ukaletwa ukawekwa pale pia. So kila mtu wewe ni kiungo vile uliletwa, mwingine ni mkono, na ndio unaona hizo vitu zote zinafanya kazi ndio mwili wa Kristo uweze kuendelea. Ephesians 4:16 inasemaje?
Waefeso 4:16 inasema, katika yeye mwili wote ukiunganishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo kwa kadri ya utendaji kazi sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Aha, katika upendo. Bila upendo hatuwezi jenga mwili wa Kristo. So lazima tupendane tunapokuwa katika mwili wa Kristo. So hata kama unajua mimi sinanga upendo, mimi sipendagi fulani, sasa wewe mwili wa Kristo utatusumbua sana kwa sababu hautanyoroka. Hauna ule upendo. Tunafaa tupendane wote. Na hata nikikudharau, si Mungu alikuleta? Yeye ndiye alikuchagua, aliona unafaa ukuje ujaze kiungo ya mwili wake. Labda sikuwa na mkono, akakuleta ukue mkono. Sasa hata nikikukataa bado wewe ulijazwa kama mkono pale. So na mengi sana. Ephesians 2:20 yenye inasema tujengwe katika foundation, building the foundation of apostles na nini hizo zote. Waefeso 2:20-22 utaenda kusoma, Wakolosai 1 mstari wa 18, Waibrania 10 mstari wa 24 yenye inasema ya kwamba tusiache kukutana kwa pamoja. Ni mengi sana, mengi sana ambayo Kristo anataka tuweze kufanya. I think inabidi tutakuwa na topic ya hayo mambo yote peke yake na itakuwa vizuri. So katika kanisa tunapokuwa tukiomba wiki hii, unajiombea wewe mwenyewe kama hekalu la Mungu, alafu pia tunaombea ministry. Ombea huduma yenye uko ndani yake. Kwa sababu sasa kama utaombea huduma yenye Mungu alikuleta hapo na aliona hapo ndo utatoshea, sasa utakaa aje pale? So jiombee na pia uambie Mungu, ulinileta nikiwa sehemu ya kujaza katika mwili wako, kwa sababu inaitwa body of Christ. Vile mwili wako uko na hizo viungo zote, hivyo ndo mwili wa Kristo nao uko, ya kwamba una hizo vitu zote, una hizo mpaka mishipa ya damu hiyo yote. Kuna wale ni hiyo mishipa, ni hiyo nini yote katika mwili wa Kristo, na itakuwa vizuri. Alafu Yesu ndiye kichwa cha kanisa. Hiyo Wakolosai 1:18, Christ is the head of church. Kwa hivyo sisi ni mwili. Kufikia hapa sisi ni mwili, lakini Kristo ndo kichwa cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. So he is the head of the church. Yeye ndio kichwa cha kanisa. Kwa hivyo hatuwezi fanya minus Jesus. Imagine ukitembea bila kichwa. Nani ameona kiwiliwili ikienda bila kichwa? Si rahisi. So Christ is the head of the church. Yeye ndio kichwa cha kanisa. So wacha awe kichwa chako, wacha awe kichwa cha huduma hii, cha kanisa hili, kwa sababu ni lake, sio letu, katika jina la Yesu Kristo. Utaenda kujisomea hayo mengine na Mungu ataweza kukusaidia. Ni mengi sana, sitaki kuweka yote yote, lakini ni mengi. Ningependa tu kwa dakika moja tuinuke. Nataka ujiombee wewe kama kanisa. 1 minute. Jiombee tu. Nimesema ni juu ya muda wetu, lakini wacha tuombe tu kwa sababu labda mwingine tufanani, labda mwingine atapata nafasi ya kuombea hekalu. Jiombee tu wewe kama hekalu la Mungu, na vile alikuleta katika mwili wake, akakuleta katika miongoni mwa Wakristo wenzako ambao nilisema vile tumekuja, jielewe, kwa sababu kuna wale bado wameletwa, Kristo amewaita, lakini wako kwa mission tofauti na ile wewe unafanya. So pray for yourself, jiombee, jiombee kwa maisha yako, Jiombee katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Umesema ya kwamba mimi ni hekalu lako na wewe unaishi ndani yangu na Roho wako Mtakatifu anaishi ndani yangu. Nisaidie Baba kulinda hekalu, nisaidie Baba kutengeneza hekalu, nisaidie Baba kukaa vile unavyotaka. Pia haukuniita peke yangu, uliniita pamoja.